Welterweight against Hassan Mwakinyo on the red corner with his white trunks versus Jose Carlos Paz with his blue trunks and silver stripes. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round two.
Piga kalale Muhimbili huyo. Safi. Piga maharage huyo. Piga na mapiga huyo, ashachoka huyo.
End of round number two.
Jamaa anatoka damu ushampasua mdomo. Angalia hapo.
A big hand to Colosseum Hotel, Jackson's Group Sports, and Azam TV for the Vitasa Night Ngumi Jiwe.
Alichokuwa huyu mzungu hajatarajia kuona mapara na mtu kwenye na Mwakinyo na mapara makubwa kwenye. Alafu ile kumwachia mtu kona. Kila siku namwambia usikae kwenye kona. Usikae kwenye kona. Anasema mimi ile mguu kubwa kwenye mlango sana. Huyu ana nguvu. Unaweza
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round three.
ana mapara.
And round number 3.
Kapiga na wewe utachakaa yule mzee. Yule mzungu kwenye wake una nguvu. Wakulia una nguvu sana. Sema huyu mtoto naye anafunga.
Pambano hili kumbuka ni kwamba ina raundi 12. Kwenye red corner ni Hassan Mwakinyo akiwa amevalia trunk yake ya white ikiwa na strings za gold, lakini upande wa blue corner ni Jose Carlos Paz, yeye akiwa amevalia trunk zake za blue zikiwa zina trims za silver.
Huyu sio huyu kama anampata sehemu anamshambulia, anamaliza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round 4.
Anakuwa mdogo sana Mwakinyo kwenye raundi ya pili.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ngumi! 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 Kelvin Twissa, please, on stage. Tanzania mpo? Mpo tayari kwa matokeo? Okay, and now we have the official results. Under 1 minute, 27 seconds. The round was round number 4. You can call it the fourth round. Winner by the way of technical knockout TKO, and still the WBF Intercontinental Champion. From the red corner. Let's do it together. Hassan Mwakinyo.
Kwa knockout. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini for me it was easy game, a very easy game. Na sijui labda Hassan alijiandaa zaidi au mpinzani ni below standard ama sijui vipi, lakini kafanya vizuri. Kikubwa tu tumshukuru Mungu kwa hilo. Kashinda Hassan. Kwa hiyo naomba tuishie hapo. Mechi imeenda vizuri na kila kitu kiko vizuri. Tushukuru kwa Tanzania, kwa Tanzania tushukuru tumepata, lakini opponent wa Hassan hakuwa mzuri. Yani sio bondia competitive, sio bondia wa ushindani. Yani ni standard boxer. Yani ni wale yani sijui niseme nini. For me nampongeza Hassani na tunayo kama Mtanzania mwenzake, kama rafiki yake, kama ndugu yake. Lakini pambano lilikuwa jepesi mno. Jepesi mno.
Sawa sawa.
Sana. Tuelekee wapi? Subiri kwanza. Hapa hapa. Hapa. Geuka, turn around.
Angalia huko, angalia hapo.
Hapa hapa.
Hasani, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Hasani, umempiga Carlos Paz kwa technical knockout. Kwa mtazamo wako ni uimara wako au bondia alikuwa dhaifu sana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nashukuru support ya watu wote katika wanaoniombea, ninawafahamu na nisiwafahamu. Siwezi kusema mpinzani wangu alikuwa dhaifu kwa sababu raundi za mwanzo mmemwona namna gani alikuwa na shauku ya ushindi, amekamia, amenichallenge, lakini tukubali tu kwamba kuna kizuri na kilicho bora. Nimefanya mazoezi sana, kila pambano ninaloshinda mara ya pili huwa nafanya mazoezi mara tatu ya niliyotoka kuyafanya. Kwa hiyo mimi naamini kuzingatia mafunzo ya walimu wangu na kushikilia ndoto na kiu ya safari yangu ndio imefanya kufanya hivi. Kama bondia yule ni dhaifu, mleteni bondia yoyote mnemwamini nyie Tanzania. Mimi nitaeka hela kwa promoter pambano hilo.
Labda sehemu gani unadhani ilikuwa dhaifu ya mpinzani wako ambayo imepelekea umalizie pambano mapema?
Mimi nimefanya mazoezi vya kutosha, hicho ndo nachoweza kusema, na kila ngumi niliyopiga ilikuwa inauma. Kwa hiyo hata isingekuwa body punch, kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha, ningepiga sehemu yoyote angeshuka, na alionekana hawezi kabisa kuhimili punch yangu. Ndio maana nimefanya finishing mapema.
Rais Magufuli leo akiwa bungeni Dodoma alikutakia kila la heri na kuonyesha kwamba anafuatilia kinachoendelea. Kwako hii ilikutia nguvu kiasi gani?
Mimi ilinitia nguvu kiasi ambacho sikutegemea niseme kitu gani kwa wakati ule, lakini nilisema tu ni agizo amelitoa Mheshimiwa Rais na linahitaji kutekelezwa, kwa sababu hata mara ya mwisho fight yangu ya Nairobi nilicheza ikiwa Taifa Stars naye anapigana pia. Kwa hiyo ushindi wangu nikasema Taifa Stars ashinde, naye akashinda. Kwa hiyo sijapata matokeo ya ndugu zangu yakoje, lakini nilikuwa nafanya kama sehemu ya kuwapa morali na wao. Lakini pia leo nilipata mwaliko na Ahmed Albait, aliniita kwake kwenda kumsalimia, akawa na shauku ya kuja kuniona kwenye pambano langu. Nikamwambia kama utakuja kwenye pambano langu, ikiwa nicheze raundi 10 nitashinda kwenye raundi ya 4 au ya 5 kukarimu na kuonyesha mapenzi yangu kwako. Na ndivyo ilivyokuwa, nashukuru Mungu imekuwa.
Mshikaji wako Mwana FA hakuwepo leo. Oya. Asanteni.